Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana. Ni wakati mwingine tunakutana tena kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania, na mimi wacha ni kusitu usisahau kusubscribe, ku view na kushare ili uweze kukaribia tu kwa taarifa zaidi ambazo tutaziweka karibu na wewe. Na moja kwa moja hivi leo ni weke kambi kule kunako maskani ya klabu ya Young Africans, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Ni taarifa hiyo mwanamichezo na mtazamaji wa Sports Package imekufikia hivyo. Sijui kwa upande wako mwanachama na mpenzi wa soka imekufikia kwa kiasi gani? Share nami, andika ujumbe wako hapo moja kwa moja, na nikusihi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa karibu yetu kwa taarifa zaidi.